Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Ipata maeneo yote tuliyokwenda. Na picha ya Tandahimba ndio kama hii unaiona. Hatujasema picha ya Kilwa. Kilwa kwa kweli inawapa changamoto CUF. Wakiita kikao meaningful hata katika ngazi ya kata chenye angalau nusu ya uongozi wa kata, kata yoyote wanaichagua, hapo unapata nusu ya uongozi na angalau hata robo ya wanachama wote, basi sisi tutawapongeza kweli. Tutawapongeza kweli ndugu zetu akina Kambaya, kwa sababu tuna taarifa tukienda sehemu, tumekwenda Tunduru wanatufuata na wao wanaomba mkutano kwa polisi ili tuzuiliwe. Tunafahamu wanatufuata kila tunakokwenda, ama kabla yetu kwa sababu wamesikia ratiba yetu tuliitoa kwa waandishi wa habari, ama baada yetu. Lakini jiulizeni kwa nini hawataki waandishi muambatane nao na sisi tunaambatana na waandishi, kwa sababu yanayotokea humo ndani na sisi tunayafahamu ni mambo ya kutia aibu kisiasa. Wananchi wanawaeleza ukweli wa mambo.
Sawa ndugu Ado, kabla ya kuhitimisha, hebu tupite kidogo kwenye ripoti ya CAG. Nilikuwa naipitia kidogo sehemu ambayo ninyi mnahusika, nikagundua kwamba 2015 16 hati inayoridhisha, 2016 17 hati inayoridhisha, alafu 2017 18 hati isiyoridhisha au ya shaka.
Inayoridhisha. Sawa, asante. Kwanza ni lazima kuzijua hizi hati, maanake isije ikawa isiyoridhisha. Unajua watu wanatafsiri kwa lugha ya Kiswahili. Ni lazima ujue baada ya hati isiyoridhisha, mbele yake kuna hati nyingine, kuna hati nyingine mbili mbaya. Kwa hiyo hii inayoitwa isiyoridhisha, usije ukadhani kwamba maana yake ni hati mbaya au hati chafu, isipokuwa katika level hizo na lugha ya kihasibu ndio inaitwa isiyoridhisha. Ina maana yako mambo fulani ambayo inabidi si chafu. Maana ileweke hapo. Hiyo hati sio nini? Sio chafu, sio mbaya. Ila kuna mambo ambayo hayakukaa sawa sawa yanapaswa kurekebishwa. Hali ingekuwa mbaya ungepewa hati nini? Chafu. Kwa hilo lilikuwa la kwanza muhimu kulielewa. Sisi hatujaridhika na hati, na sisi ni chama kinachofanyia kazi changamoto. Ingekuwa hati chafu kwa kweli ingekuwa hali mbaya, kwa sababu chama chetu ni cha nini? Cha uwazi. Sasa mambo yanakwendaje? Kwa yale mambo yote ambayo yameibuliwa, ambayo kwa kweli si mambo makubwa, ukisoma taarifa za vyama, sisi vikao vya bodi ya wadhamini wanasema tumekaa vikao vichache, lakini tuna majibu tutatoa kesho kwenye mkutano wetu na waandishi wa habari, nini kilitokea katika bodi ya wadhamini. Kuna explanation kuhusu risiti. Tunachukulia kama changamoto kwamba risiti ziwe za kutosha za kielektroniki, na changamoto tunayoipata ni kwamba huduma nyingi za vyama vya siasa, huduma nyingi unazipata, kumbi unazoenda nazo vijijini, huduma unazofanya ukipanda mabasi, huduma unazipata kwa wanunuzi wa vifaa, wauzaji wa vifaa wadogo wadogo, kwa level ya chama chetu kilivyokuwa, hawatoi tiketi za kielektroniki. Kwa hiyo huwezi kwenda Newala unafanya mkutano, una ukumbi unaoenda kwenda nao pale ni ukumbi wa video, ndio ukumbi maarufu, alafu nawaambia naomba risiti ya kielektroniki. Lakini hii tunachukua kama changamoto kwa sababu sisi tunapenda ripoti zetu ziwe safi. Lakini nafahamu ni kwa sababu tumefanya shughuli nyingi za kisiasa katika mwaka 2017 18, na zile shughuli pengine risiti zake zimekuwa hizi za kawaida. Wewe unapokea kama challenge. Msajili ni mtu tunayemuunga mkono miaka yote. Kwa hiyo hatuwezi kukaa na ripoti yake. Kwa hilo sisi hatuna shida nalo. Lakini mimi nadhani ambayo inabidi mkawakamie kweli kweli ni mtu anayekunywa uji wa mgonjwa. Yaani chama ambacho tena nataka kufahamu kihasibu, huyu anayekula hela za wafanyakazi wa NSSF huyu. Yaani makato ya NSSF yeye amekula. Huyu ndio inabidi achunguzwe zaidi. Lakini kwa lugha ya jumla ni kwamba sisi tunaipokea ripoti kama changamoto na tunaichambua. Na mimi nikienda kwenye kina kama nilivyosema awali nitakuwa nakosea kwa sababu uchambuzi huu tena unaenda kuwasilishwa kesho. Ila lugha ya jumla mambo mawili. Ripoti ya CAG sisi tunaichukulia kama challenge, na nitakupa mfano. Mwaka 2015 16 tukapata hati ambayo ilikuwa mbaya. Tukaamua kuiandikia ofisi ya CAG, ndio ujue tunavyoheshimu. Tunataka muje kwenye kamati kuu, yani kwenye mkutano wetu wa kamati kuu, kikao cha kamati kuu, Kabla ya kamati kuu mtoe mafunzo kwa watu wa kamati kuu, ACT inakosea wapi. Kwa hiyo wakakubali watu wa ofisi ya CAG, na sisi tunadhani tutakuwa ndio chama cha kwanza kufanya hivyo. Wakatupa mafunzo, matunda yake ikawa tukawa tunapata hati zinazoridhisha, hatupati tena mbaya, na mpaka sasa hatujawahi tena kupata hati chafu. Kwa hiyo nadhani pia chama kitaona umuhimu wa kuwaengage watu wa ofisi ya CAG waje watufafanulie. Sisi ni chama ambacho hakikimbii changamoto. Kwa hilo ndio naloweza kulisema.
Ado, mwisho, hebu niambie wabunge wangapi mpaka sasa hivi wa CCM wamesema wanakuja ACT Wazalendo?
Nasema hivi, tutauvuka mto tutapoufikia. Maanake hatua ya kwanza tumewapa kadi wanachama na viongozi waandamizi wa waliokuwa chama cha wananchi CUF wakiongozwa na Seif Sharif Hamad. Inabidi mjiulize ni mwanasiasa gani aliyewahi kupata heshima kikao chake cha kamati kuu CUF wanaita baraza kuu, wajumbe wakawa karibu zaidi ya 90% wakawa wanamuunga mkono yeye. Maanake waandishi pia hamjafanya bado uchambuzi wa kina kuhusu kilichotokea watu kuondoka CUF kuja ACT. Bado uchambuzi haujafanywa wa kina, kwa sababu ilibidi apatikane mtu ajiulize, kamati tendaji iliyoipa CUF wabunge 10 na madiwani maelfu iko wapi? Watagundua zaidi ya 90% imekwenda na Maalim Seif. Wajiulize tena wajumbe wa baraza kuu lile la 2015 kwenye mchakato mgumu wa uchaguzi liko wapi? Utagundua zaidi ya 80% wako na nani? Maalim Seif. Waliokuwepo ni hao wajumbe hewa. Rafiki yangu mimi namheshimu Thomas Marima Mneke na wafahamu, walikuwa CUF, walikuwa vijana madesk officer nini, wanatumwa tumwa hapa na pale. Leo ndio wanakuwa wajumbe mara wa baraza kuu, sijui sisi tumefanya nini. Wajumbe halisi wa baraza kuu 2015 waliopatikana katika uchaguzi mkutano mkuu 2014 wako wapi, ambao wamefanya kazi ya kihistoria katika uchaguzi wa 2015? Kwa hiyo utagundua sisi kazi ya viongozi waandamizi tulikuwa tumekwisha imaliza tarehe 19 baada ya kuwa Maalim Seif na viongozi wakubwa waandamizi wanamuunga mkono kuchukua kadi. Again wajiulize kuhusu Zanzibar, kwa sababu Zanzibar tulikuwa sehemu ya serikali katika serikali ya umoja wa kitaifa. Wajiulize waliokuwa mawaziri katika serikali ya umoja wa kitaifa, kuna waziri hata mmoja amebaki? Utagundua wote wamekwenda na Maalim Seif Sharif Hamad. Pia wajiulize, kwa sababu unajua chama cha wananchi CUF enzi hizo kilisusia uchaguzi wa marudio uliofanya mwaka 2016. Kwa hiyo wawakilishi wakasusia nao kuonyesha msimamo kwa kitendo hiko cha kiporaji, dhidi ya kitendo hiko cha kiporaji. Mujiulize, kuna mwakilishi hata mmoja wawili watatu, angalau hata mmoja hajakwenda na Maalim Seif Sharif Hamad? Mjiulize. Sasa kinachofuata swali la kujiuliza, vipi wabunge? Wabunge tumewapa uhuru. Sisi ni chama kinaheshimu sauti ya wananchi. Tumewapa uhuru makusudi kwamba nyinyi endeleeni kuhudumia nini wananchi. Wabunge wa Zanzibar tumewapa uhuru, endeleeni kuhudumia wananchi. Lakini lini na wakati gani, kwa namna gani watajiunga na chama? Subirini, tutauvuka mto tutapoufikia. Na wabunge wa CCM na wanasiasa waandamizi wa CCM wapo wanaofanya mawasiliano na sisi. Sisi muda utapofika tutawatangazia mambo yanakwenda hatua kwa hatua. Chama kinachoenda kisayansi kinaenda hatua kwa hatua. Kwa hiyo hatua inayofuata sasa tuwape ripoti kamili ya nini kimetokea Tanga, Zanzibar, Ruvuma, Lindi, Mtwara na Pwani. Hiyo tutawaita waandishi wa habari, nadhani wiki ijayo tutatoa uchambuzi wa mambo haya weekend ya wiki ijayo. Kwa hiyo mambo haya yote yanakwenda ngazi kwa ngazi.
Kaka Ado, mimi nikushukuru sana brother.
Asante sana, na mimi nawapongeza sana Gilly Bonny Online TV kwa kufanya kazi yenu vizuri. Mungu awajalie sana ili muwe chombo kikubwa kabisa.
Nashukuru sana brother. Jamani, niseme tu kwamba nimefurahi, nimeenjoy kwa sababu kile ambacho tulikuwa tunakihitaji kutoka kwa ndugu Ado Shaibu ambaye ni katibu wa uenezi wa chama cha ACT Wazalendo tumekipata. Kwa hivyo nina kila sababu ya kumshukuru kwa ushirikiano, lakini pia ninyi ambao mtaani mlikuwa mnajiuliza maswali kadha wa kadha kuhusiana na ACT Wazalendo na kile ambacho tumekiuliza hapa, natumaini ya kwamba majibu mmeyapata. Sina mengi zaidi ya kusema asante sana. Mimi naitwa Gilbert Boniface Gilly Bonny. Asante pia kwa kameramani wangu Haruna Mapunda. Mungu akubariki huko uliko na bye bye.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.